Mimi naitwa Stephan Ngailo, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Tupo hapa kwa lengo la kufanya tathmini ya upatikanaji wa mbolea katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Tulianza na mkoa wa Iringa, tukapita Makambako, tukaenda Songea, Mbinga na kisha leo tuko hapa. Kimsingi lengo hili ni kuangalia upatikanaji, alafu pia najua kuna changamoto ya bei. Tumeangalia hiyo, kimsingi upatikanaji wa mbolea unaridhisha kwa kiasi kikubwa. Katika mikoa yote mitatu tuna zaidi ya tani 8,000. Iringa kuna zaidi ya tani 1,000, Ruvuma kuna zaidi ya tani 2,000 na hapa Njombe kuna karibu zaidi ya tani 5,000. Na bahati nzuri kwamba hii tunasema kwamba ni sio msimu hasa. Kutokana na tulivyo maongezi hawa wanaosambaza mbolea ni kwamba mbolea nyingine bado inakuja. Kwa hiyo tuna uhakika ya kwamba mbolea bado itaendelea kuingia katika mikoa hii na upatikanaji wa mbolea hautakuwa na shida. Vinginevyo, changamoto ambayo inaeleweka kwa sasa ni kwamba kuna bei za mbolea zimepanda. Ni hakika zimepanda, lakini kama Rais alivyosema Jumanne ya wiki hili linaloisha kwamba kupanda kwa bei hakujatokana na Tanzania bali ni kutoka katika soko la dunia. Hata pia Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda naye alisema hilo kwamba mbolea zimepanda kwa sababu ya soko la dunia ndio lilopandisha bei za mbolea, ambalo kwa sisi kama Tanzania hatuwezi kuingilia kwamba wale kule wapunguze bei. Kwa kikubwa ambacho kinafanyika ni jinsi gani kwa huku ndani kama Tanzania tunaweza tukapunguza hizo bei, ambazo juhudi hizi amekuwa akizifanya waziri wetu wa kilimo, tuseme serikali kwa ujumla, kwamba kwanza ilikuwa ni kurahisisha upakuaji wa mbolea pale bandarini, kwamba meli ya mbolea inapoingia itie nanga moja kwa moja baada ya kusubiri kukaa huko nje kwa siku kadhaa. Kwa hilo nalo litasaidia, limesaidia kwa kiasi kubwa na litasaidia pia kupunguza gharama za bei za mbolea, kwa sababu meli inapokaa nje kwa muda mrefu yule mwenye meli anatoza gharama. Na hapo mwaka jana ilikuwa dola 10,000 kwa siku moja. Kwa sasa hivi ni dola 28,000 kwa siku moja ambayo meli imezidi kwa zile siku ambazo alikuwa amekubaliana. Hasa tunategemea juhudi hii itasaidia sana kupunguza gharama za mbolea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile gharama anazotoza yule mwenye meli siku ya siku zinaenda moja kwa moja kwa mlaji wa mwisho ambaye ni mkulima. Juhudi nyingine ambayo walifanya, serikali imefanya, ni kuruhusu watu kuingiza mbolea wote. Hapo zamani, hapo nyuma niseme, mbolea ya DAP ambayo ni ya kupandia na urea ambayo ni ya kukuzia zilikuwa zinaingia kwa mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja na maarufu kwa jina la BPS. Hasa waziri ameruhusu kwamba kila mwenye uwezo wa kuingiza mbolea hapa nchini aweze kuingiza na kuiuza hiyo mbolea kwa bei ya ushindani. Kwa maana amepanua wigo mkubwa zaidi ili washirika wawe wengi zaidi, ili kwamba kuzuia mfumuko wa bei na hivyo kuongeza ushindani, na kisha mkulima aweze kupata mbolea bora na kwa bei ambayo ni ya ushindani. Tunategemea kwamba hili litasaidia sana. Na lingine pia amefungua mipaka kwamba yeyote anataka kusafirisha mbolea nje ya nchi pia aweze kuingiza. Maana yake nini? Kwa maana huyu anaingiza mbolea ataingiza mbolea nyingi zaidi, nyingine aweze kuuza pa ndani, alafu na nyingine pia aweze kupeleka nje ya nchi. Sasa unapoingiza mbolea nyingi au bidhaa nyingi kwa wakati mmoja, unapata ile punguzo la wewe kununua vitu vingi kwa wakati mmoja, bidhaa nyingi kwa wakati mmoja, ambao unasema kwa manunuzi ya jumla. Sasa hii inaitwa economies of scale. Sasa hii maana yake nini? Siku ya siku lazima itaenda kumnufaisha yule mkulima. Na tuseme pia ya ili malengo mikakati ya muda mrefu ni kuendelea kuhamasisha watu kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea hapa nchini. Nishukuru kwamba kuna wenzetu wa Minjingu ambao wanaendelea kuzalisha, na pia kuna kiwanda cha mbolea kitajengwa pale Dodoma na kampuni ya Itracom kutoka Burundi, wameshapewa eneo na wameshaanza michakato ya kujenga. Naamini kwamba hawa pia Mheshimiwa Rais alishasema serikali itajifanya jitihada yote kuhakikisha kwamba katika msimu ujao hao wenzetu wa Itracom wanaanza kuzalisha mbolea hapa nchini. Kwa hii ni juhudi ambayo itasaidia kuongeza upatikanaji wa mbolea na pia kusaidia kupunguza bei za mbolea. Na lingine pia nakumbuka, nadhani kama mwezi wa 5 Dangote alikuja hapa, ambaye ni tajiri mmoja wapo wa tajiri hapa Afrika. Alikuja akaonyesha nia kuwekeza kwenye ujenzi wa kiwanda cha mbolea hapa nchini. Kwa hiyo tunaamini kwamba wenzetu wa kituo cha uwekezaji wanajiandaa, wanafanya mipango yao kuhakikisha kwamba huyu mtu anakuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo naamini kwamba naye akija kuwekeza hapa kwetu itakuwa ni fursa kubwa sana kwetu, licha ya ajira, lakini pia itatusaidia kuongeza upatikanaji wa mbolea hapa nchini. Na lingine pia waziri wetu wa kilimo alisema kwamba anataka Tanzania iwe ni kitovu cha mbolea au ni hub ya mbolea.
Kwa ukanda wa huu wa Afrika Mashariki na pia kwa ukanda wa SADC. Na bahati nzuri ni kwamba Tanzania iko, wanasema imekaa kimkakati, kwa maana kama ni nchi ambayo ina bandari na kuna nchi nyingi ambazo zinategemea Tanzania kwa kupitia hiyo bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni mikakati ya muda mrefu. Hasa kutokana na hii hali iliyopo sasa hivi ya bei za mbolea kupanda zaidi sana DAP ambayo ni ya kupandia na urea ambayo ni ya kukuzia. Serikali imesema tutoe elimu kwa wakulima kuhusu mbolea mbadala. Sasa kuna mbolea mbadala ambayo ni ya DAP ambayo tarehe 28 Mheshimiwa Waziri alikutana na mwakilishi wa OCP pale Dodoma, ambao ilionekana kuna mbolea ambazo zina mbolea moja inaitwa NPS na nyingine inaitwa NPS ZINK. Hizi mbolea zinauzwa kwa bei nafuu, lakini uwezo wake zinaweza kufanya vizuri sawa na DAP au zaidi ya DAP. Na hizi mbolea Dar es Salaam inauzwa 61 na hapa nimeuliza leo inauzwa kwa shilingi 64,000. Na hii NPS ZINK ambayo ina virutubisho vinne inauzwa kwa shilingi 68,000 hapa Njombe. Kosa mkulima akikosa DAP au akishindwa kununua DAP, basi ahamie anunue hii mbolea ya NPS au NPS ZINK ambayo inafanya kazi vizuri au sawa na DAP. Na zaidi ya hiyo pia kuna mwenzetu mzalishaji wa pandani kampuni ya Minjingu naye tumemsisitiza sana kwa habari kuleta mbolea zake za kupandia na kuzia huku mikoani ili kwamba wakulima waweze kutumia hizo, kwa sababu nazo pia zina bei ambayo ni nafuu zaidi kuliko DAP. Vinginevyo pia kuna mbolea zingine ambazo zinasambazwa na kampuni ya Yara, inaitwa Yaramira Seed, na kuna Otesha pia. Hizi nazo zinatumika kwa ajili ya kupandia. Kwa mkulima anaelimishwa kwa awe na uwanja mkubwa wa kuweza kuchagua. Sio kwamba akikosa DAP ndio anasema ndio mwisho wa kilimo. Rais amesema pamoja na kupanda kwa bei, lakini kilimo kitafanya nini? Kitaendelea. Kwa na sisi tuko kuchagiza hiyo kwamba kilimo kiendelee, kwa sababu mbadala wa DAP na urea pia upo. Kwa urea mbadala wake unaweza kutumia KEN ambayo ipo kama unavyoona hii hapa. Kuna ICA pia ambayo pia inatumika sana kule mikoa ya nyanda za juu kusini, Ruvuma, hata Njombe pia. Tukienda Mbeya utazikuta kwenye haya magodown, maghala kama haya, hizo mbolea zipo nyingi sana. Kwa hiyo mkulima ana uwanja mkubwa. Kwa niombe sasa ninyi waandishi wa habari na sisi wataalamu wa kilimo, maafisa ugani pia, na hata pia wauzaji wa mbolea pia wawe ni mabalozi wa kuambia wakulima, ukishindwa ni kununua DAP, kuna badala yake hii hapa, amuonyeshe NPS, amuonyeshe mbolea za Minjingu, akikosa urea amuonyeshe, sio kukosa, akishindwa kununua urea amuonyeshe kwamba kuna Keni kwa hapa ambayo ina bei nafuu, kuna SA hapa ambayo ina bei nafuu. Tukifanya hivyo ni kweli ni hakika kwamba kilimo kitaendelea. Na lingine niseme, niwahakikishie wakulima na wananchi kwa ujumla kwamba mbolea itapatikana msimu wote. Kwa mwezi huu ambao mwezi ulioisha jana tarehe mwezi wa 7, tulitoa vibali vingi vya kuingiza mbolea zaidi ya tani 60,000 za aina mbalimbali, zikiwemo tani 33,000 za 38 za mbolea ya KEN. Na hivi tarehe 10 mpaka 12 kuna meli ya tani 35,000 za urea itaingia. Na mwishoni, kabla mwishoni mwa mwezi wa 8 pia kuna meli nyingine ya zaidi ya tani 16,500 ya urea pia itaingia. Kwa ukijumlisha hapo unaona kwamba kuna urea tani zaidi ya 49 karibu 50,000. Hasa hiki ni kiasi kingi cha mbolea, na kimsingi mbolea nyingi itaingia zaidi. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu wakulima, mbolea itakuwepo. Na kwa habari ya bei, nashukuru kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Bashe alivyokuwa kule Songea, alivyokuwa anaongea na wananchi wa kule, alisema kwamba serikali inafanya mikakati kuhakikisha kwamba jinsi gani itakavyoweza kupunguza haya makali ya bei za mbolea. Kwa hiyo serikali iko kazini, haijakaa.
Kwa majina naitwa Sadi Mwang'onda, mimi ni meneja mkuu wa kampuni ya Mtewele General Traders hapa Njombe. Sisi kama wasambazaji wa pembejeo za kilimo hasa mbolea, tunapenda kuhakikishia wakulima na Watanzania kwa ujumla kwamba tutahakikisha pembejeo zinakuwa karibu nao. Nafikiri siku zote tunafanya hii biashara na ni wazoefu katika hili, na kama mnavyoona sasa hivi tuko tunasema off season, sio kipindi cha msimu wa kilimo, tunajiandaa na msimu wa kilimo, lakini bado maghala yetu yana pembejeo za kutosha. Kwa hiyo niwatoe hofu wakulima, kiukweli pembejeo zitaendelea kuwepo na tutaendelea kuwa nazo, na hata sasa naongea Ziko mbolea zingine ambazo ziko njiani. Tuna magari mengi yanaleta mbolea kutoka Dar es Salaam kuja hapa kwenye magodauni yetu. Kwa hiyo kwa kadri msimu unavyozidi kusogea, basi ndivyo na sisi tutakavyojitahidi kuleta mbolea za kutosha na kuhakikisha kwamba mkulima hapati changamoto katika kuzipata hizi mbolea. Na kuhusu swala la bei, sisi pia tunajitahidi kuendana na soko linavyosema. Sisi kama wafanyabiashara na wasambazaji wa hizi mbolea tunajitahidi kuweka faida kidogo sana ili kumsaidia huyu mkulima, lakini pia kuhakikisha mbolea hii anaipata kwa ukaribu kabisa, kwa sababu pamoja na kuuza sisi hapa Njombe mjini, lakini pia tunafanya delivery, tunawapelekea wakulima hizi mbolea kwenye maeneo yao vijijini, mashambani na kadhalika. Kwa hiyo upatikanaji utakuwa kama ilivyokuwa hapo awali, na tutajitahidi bei ambazo tutakuwa tunawauzia wakulima zisiwe za kumuumiza mkulima, ili mwisho wa siku kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba kilimo lazima kiendelee, basi na sisi tutahakikisha kilimo kinaendelea. Kwa hiyo niwakaribishe sana pembejeo hasa mbolea zipo sasa hivi ni off season, lakini mnaona magodauni yetu yana mbolea na tutaendelea kuleta mbolea kwa kadri inavyowezekana.